Dada na mambo mengi. Dada na mambo mengi.
Okay. Sawa, nataka tuame kidogo bwana hapo.
Yeah. Hama.
Tugusie hili swala.
Ndio.
Nasikia kuna new couple in town bwana.
We.
Nasikia Hamo na Malaika new couple.
Wanaendana japo Harmonize anatajwa mara na huyu yuko na yule. Wanaendana. Ukimwangalia Malaika, Malaika naye mtulivu, akiona mpenzi mtulivu sana, ametulia sana na Momo, kakaa miaka mingi. Na hiyo inatuonyesha wazi kwamba Malaika Cute ni mwanamke mtulivu. Mwanamke mtulivu na naamini kwa kashikashi za Harmonize anaziweza. Unamuonaje?
So ni kweli inavyosemekana kwamba ni couple za chini chini ama brother karegesha makazi kule kwa K.
Inasemekana Konde katua pale.
Kwa Malaika.
Kwa Malaika katulia inasemekana.
Hiyo ndo surprise ambayo tunategemea kwenye show yake kesho kutwa.
Inshallah anaweza kawa Malaika, anaweza kawa pia Mama Pau, sijua kijana wa Kiislamu yule.
Kumbe Mama Pao no serious ile.
We never know, kijana wa Kiislamu yule, lolote linaweza likatokea. Aitwa Bwana Rajab.
Ila na Mama Pao kama nyota yake iko kwa Mama Pao huyo.
Na mimi naona, lakini yaweza ikaanza kuwaka tena kwa Malaika.
Kwani za ndani za uhakika ni zipi? Malaika au Kajala?
Nilizo nazo mimi ni Malaika.
Sema mama ataumia, mama unajua mama akamsimamia Harmonize kati anaanza game.
100% ni Malaika. Haijalishi.
Ile inauma.
Naye mama sikashaoa, kapewa nyumba na Diamond. Kuna nini tena?
Okay. Oh. So aendelee tu ku move on.
I move on tu kwa kweli. Hakuna namna, una mtoto anamlea vizuri. Uzuri Mama Malaika mimi nimeshawahi kuwa na karibu na familia yake, maana na watoto wake na Momo na wanangu. Kwa hiyo ni mama ambaye analea watoto wake vizuri, hata Momo ni baba ambaye analea watoto wake vizuri. Ni wazazi ambao mimi naamini kwenye mambo ya co-parenting watafanya vizuri sana.
Sawa. Tumalize na hili hapa. Nasikia za ndani kwamba bidada Jacqueline Poshi alirudiana na ex wake, Harmonize akaona hivyo vitu akaamua kuachana naye. Hii ni sababu ambayo sisi tumeiona, tumeipata kwa mbea mwenzako Juma Lokole, mimi nilipublish jana Instagram.
Ndio, ndio.
Sijui uko upande wake kwenye hiki chanzo ama kuna chanzo kingine ambacho unachokijua.
Ni ukweli, ni ukweli. And for now Posh yuko Dubai, na Dubai jambo ni moja tu, karudi kwa ex wake. Though yalitokea mengi wakati yuko na Harmonize, tuliona ups and down, lakini Posh akaganda tu. Nadhani kuna kile ambacho kilimfanya ya arudi kwa boyfriend wake ya wa Dubai.
So alirudi wakati penzi lipo pia na Harmonize bado linajisukuma sukuma.
Unajua watoto wa kike wajanja wajanja hawa mjini.
Au makosa wa Harmonize mkono mdogo. Maana hajanunua range pale unajua.
Mwacheni mwenzenu alipe deni.
Wala iPhone 16 na wala iPhone 16 unajua Poshi hajanunuliwa.
Mwacheni. Nampenda mwenyewe Harmonize, hana neno.
Damai, kuna wale ambao sasa hivi wana reply kwamba kwa 90% au 80% inawezekana afya ya akili ya Diva haiko sawa. Pengine unaungana nao hawa watu?
Ipo sawa afya yake ya akili, anajichetua tu. Ipo sawa. Ipo sawa afya yake ya akili, anajichetua. Na siku kitakachomfika akajikuta kwenye mahakama, akili itamkaa vizuri. Lakini leo yuko vizuri, yuko smart. Wewe uone anapewa masaa 3 sijui 4 anaongea mwenyewe bwana. Yuko vizuri tu, si angezima mic. Ya, anachokifanya ni kujizima data tu.
Sio kama ana afya ya akili.
Hana, yuko vizuri.
Okay. Au ni Roma sote anamsingizia.
Wanamsingizia, Diva yuko vizuri bwana, yuko vizuri.
Sawa, nataka tukazie hapa. So inawezekana mwamba wa Poshi mpya ni mkwanja unamwagika sana kuliko Harmonize.
Mkwanja lazima, si unajua tena. Mkwanja lazima.
Lakini imekuwa ghafla.
Ndio hivyo, lakini mkwanja lazima. Kamaliza, wakwambia kitabu kishakisoma, wengine hawezi kukirudia. Yeah.
Alafu kama vile Poshi alikuwa anajiamini kwa sababu alijua ghafla ghafla tu akasema ndio nimeachana naye. Yaani kama ni mtu fulani ambaye ka move on mapema, unajua tofauti na Kajala kidogo movement zao tulikuwa tunaziona.
Wanawake ni watu wavumilivu sana, na siku wanapochoka huwa ghafla anaamua akiwa hajamwambia chochote mwenzie, lakini mwisho wa siku mwenzie anakuja kuona action, na hiki tunachokiona ni action tu. Yeah.
Okay. So upendo ulikufa mapema.
Ulikufa, ulikufa. Na narudia tena kama ambavyo tuliona zile ups and downs zao, ilikuwa inamaanisha kabisa kabisa. Yes. Mimi ni mara ya pili. Mimi nimeshawahi kupima kwenye kipindi cha ICU live and direct kupitia DSTV na nipo tayari kwenda naye. Na nawaambia Nyinyi wana habari. Sio kwa ubaya, kwa ajili ya faida ya afya yake ya baadaye. Mimi nitamkuta ameambukizwa na niko tayari kumsimamia kuanzia step ya kwanza kwa mshauri na saa mpaka kuanza dawa na diet pia. Maana naambiwa kuna diet. Nitamkuta, mimi najua kutokana na listi aliyopitia. Ya, haiwezekani kwa sababu huwezi kuniweka picha yangu mimi niko mwaka wa 12 kwenye ndoa yangu. Historia yangu mimi inajulikana. Historia yangu mimi inajieleza jamani. Na mtu mwingine anatoka huko alikotoka anakosa cha kudondokea. Kwa hiyo mwisho wa siku anadondoka hapo. Mwaka huu tutadondoka wote, tutasimama wote, tutatembea wote mguu kwa mguu.
Lakini ana wanasheria pia.
Atoke huko alikojificha.
Ana wanasheria pia kama anavyosemaga.
Na mimi nao wanasheria.
Na yeye ni bingwa kuendesha mambo ya kisheria sheria.
Mimi ni bingwa mwenzie.
Utaweza battle hili?
Yeye ashashindwa. Mimi sasa ndo naweza.
Yeye ameshindwa, amesurrender kimya kimya.
Hawezi na hatokaa aweze. Huu muziki mwingine narudia. Mara kadhaa nimekutana na Diva kwenye interviews tofauti tofauti ili kupita kwenye kazi zetu. Yeye kashindwa.
Au
Kaishia kubana pua pale, tena wamempa kipindi cha usiku. Watu wote tushalala. Yeye ndo anaongea. Unaongea na nani? Watu wenyewe wote wameshalala. Watu wenyewe wako kwenye maklabu huko. Watoto wote wanafunzi wamelala. Who are you talking with? Who are you talking to? Huh?
kwani dada,
Mwisho wa siku wanamuonea huruma, wanamweka Instagram pale. Least tunamuona.
kwani chanzo nini? Kuna kitu maybe mliibiana, mlizurumiana za ndani, mtope.
Hapana, hapana. Chanzo ni mimi niliposti kiapo ambacho Abdul alikiapa wakati yuko na Diva. Na Diva alikuwa pembeni yake. Sijui kipi kilichomkasirisha baada ya mimi kukiposti. Na nilivyoposti nikawatakia kila laheri, jamani, Mwenyezi Mungu awaepushe, hiki kiapo ni kikali, lakini sijakaa vizuri naona picha yangu. I say, picha yangu inatumika for a purpose. Picha yangu inatumika kwa sababu maalum. Na ukitaka video unabonyeza tu channel namba 160.
Yes.
Michael kwenye ndoa mwaka wa 10 kama ambavyo umesema 12, tunamuona Diva anajaribu kutafuta nafasi kwa Fred Vunjabei.
12 my dear. Ndio.
Nafasi unaiona ataipata pale?
Majibu mnayo jamani. Hivyo sio vitu vya Fred kabisa. Sio vitu vya Fred.
Vitu vyake ni vipi?
Kakaangu anajua, tena juzi amenipa kazi ya kupromote Vunja Bei Morogoro. Hivyo sio vitu vya Fred, lakini niamini mimi hivyo sio vitu vyake. Fred ana vitu vyake.
Sote style yake kabisa.
Sio testa yake kabisa. Mambo ya filter nini. Fred wewe unamuonaje?
Tajiri napenda vitu fresh.
Unamuonaje Fred? Sio vitu vyake. Atulie, afanye kazi kwa bidii. Jamani ndio msingi wa maisha.
Ikitokea ameamua kusurrender hii, anaomba msamaha sister, milango iko wazi. Yaani kwamba bana yaishe tu bana, anakodi mtu yaishe bwana.
Asha surrender. Mimi kwani nina mambo mengi? Mimi sina. Hivi lini mimi mmeniona nagombana na mtu? Si mtoto tu kautaka mwenyewe.
Tushangaa.
Mtoto kautaka.
Kama
Mtoto kautaka. Akae kwa kutulia kwa sababu yeye anavyotaka na mimi nataka vile vile. Diva Bongo bwana, Diva Ulaya, Diva unavaa wigi linakaa mpaka mashavuni bwana.
hivi ulibahatika kufanya interview na Abdulrazak?
Abdul, the boy is smart.
Alisema kilichomuondoa ni nini kule?
The boy is smart. Abdul Razaki bwana, mkaka smart sana, mkaka hana neno, mkaka yani mkaka alikosa mtu nadhani. Mkaka nadhani alikosa mtu, lakini mkaka mtu safi sana.
Au enda kuchukua mafao.
Nani kafuata mfao?
Abdul.
Kijana anajitegemea, anapewa hela ndefu sana Abdul. Achana stories za Diva. Abdul anapewa hela ndefu sana. Abdul anakula yani mshiko sio wa mchezo. Yani mshiko mzito kutoka DSTV.
Ulivyoongea kijana anaweza karudi pale. Hata kwa bahati mbaya kukosea njia.
Wajua mimi ni mama. Mama huwa anaenda, anarudi, anamchukua mtoto wake, anamtazama, anamuonea huruma. Mimi nawatakia wote kila laheri.
Au bado wanapendana. Nasikia bibie Diva alikuwa anataka kuacha kazi ili masuala ya mshahara ongezewe na kupewa gari.
Ndio.
Ulisikia hii?
Kwamba Diva alikuwa anataka aache kazi Wasafi.
Ili yani kwamba mshahara, alikuwa anataka mshahara uongezwe nini apewe gari, akatishia kuacha kazi. Hivi ni kweli walimuongezea mshahara au ombi lilitupuliwa kule na mahakama ya Wasafi?
Atulie na yeye aongezewe, anafanya kazi gani? Hiyo ya kuongea mwenyewe usiku. Atulie bwana wewe.
Kwa diva gani wa kutuposti wenzie bila sababu na kututukana? Atulie. Nasema tena hii tabia yake kwenye vipindi vyake. Kwanza nimemsikia sana akinizungumzia bila sababu usiku. Anazungumza huku amebana pua. Matajiri wote tushalala, anaongea mwenyewe mpaka saa 8. We diva wewe, uongezewe mshahara kwa elimu gani ulionayo ya kutukana wenzio mitandaoni? Kwa kipi ya kunyanyapaa watu hivi? Wewe unadhani unavyonyanyapaa wenzio huko hivi unadhani ni sawa? Subiri sana, subiri sana. Yaani tena mimi naomba Simba hawezi kusikilizwa huyu.
Hilo ombi lake lilisikilizwa. Gari je, atagiwa?
Atapewa gari gani wewe? Asubiri hilo hilo alilopata tu avumilie nalo. Mimi nimuombe tu Diamond Platnumz, msogezee kipindi, mpe cha saa 9 kasoro mpaka saa 12 asubuhi. Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.